Hatua ya kwanza katika maisha ni kujikubali wewe mwenyewe. Ulikuja duniani peke yako, utaondoka hapa duniani peke yako. Usipojikubali utashindwa kufurahia maisha yako. Kwa sababu gani? Unajilinganisha na watu wengine, unajilinganisha na watu ambao hujui historia zao. Acha kujilinganisha na watu ambao wala huwajui historia zao. Ni jambo la msingi ufahamu kwamba uliumbwa peke yako na Mungu ana makusudi na maisha yako. Kwa hiyo acha kujikosoa wewe mwenyewe, acha kuangalia makosa ulionayo, madhaifu ulionayo, kwa sababu unajilinganisha na watu wengine. Haitakusaidia, utakosa amani, unajikwamisha wewe mwenyewe. Maisha ni safari, na katika hii safari unapokuwa unatembea kuelekea kwenye mafanikio, kuelekea kwenye uhuru wako, kuelekea kwenye furaha ya hali ya juu katika maisha yako, utakutana na vikwazo vya hapa na pale. Ni sehemu ya maisha kukutana na changamoto mbalimbali. Hivyo visikusababishe wewe ujione kama vile hufai unapokuwa umeshindwa. Unapoanguka, inuka. Ndio maana watu wengi wanashindwa kufurahia maisha yao. Kwa sababu gani? Wanapokuwa wameanguka, wanaanza kuangalia watu wengine, nani kaniona nimeanguka? Nani kaniona? Wanaanza kuangalia nani kaniona? Unapoanguka usijali nani amekuona. Inuka, tembea, nenda mbele. Sasa watu wengi sana, kwa sababu hawajajikubali wao wenyewe kwamba wanafaa, wanastahili kupendwa, wanastahili heshima, wanastahili sifa. Wanaangalia madhaifu yao tu, kwamba wanafikiria kwamba watu wengine wote wanaangalia madhaifu yale walionayo. Sio kweli. Kila mtu ana maisha yake. Kila mtu ana maisha yake, kila mtu anaangalia ya kwake. Kwa hiyo unapofikiria kwamba watu wengine wanakuangalia wewe, unajizuia usione fursa za mafanikio zilizoko mbele zako. Unajizuia usione fursa za wewe kufurahia maisha yako zaidi. Unajua ni nini? Maisha ni kama safari. Safari ina mwanzo wake. Pale ulipo sasa hivi ndipo ambapo unaanzia safari. Kwa hiyo vile ulivyo sasa hivi, ikubali kama ulivyo, bila kuhangaika sijui niwe hivi, sijui niwe hivi, kwa sababu unajilinganisha na watu wengine. Acha kujilinganisha na watu wengine, itakupofusha macho yako usione unakopaswa kuenda. Jifunze kuishi maisha ya kujifurahia na kujithamini wewe mwenyewe. Unapokuwa unajikosoa wewe mwenyewe, ni kama vile umeingia kwenye shimo. Badala ya kuendelea na safari, umeingia kwenye shimo lililoko pembeni mwa safari. Wenzio wanapita, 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 wewe uko ndani ya shimo. Kutoka kwenye hilo shimo itachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba unapokuwa umejikubali na makosa yako na madhaifu yako, jikubali kama ulivyo, itakupa nafasi nzuri ya wewe ya kupiga hatua ya kwenda mbele na kufanikiwa katika maisha yako. Usipojikubali, unajiingiza kwenye shimo baya sana. Naomba utoke humo kama umejiingiza kwenye hilo shimo, toka haraka sana.